Yesu anastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu na uweza wa kifalme umabegani mwake. Haleluya! Jioni ya leo yuko hapa tena. Kwa mujibu wa neno lake amesema kila tunapokusanyika kwa ajili ya jina lake anajihudhurisha katikati yetu. Haleluya! Hii ni Jumatano ya baraka, Jumatano ya mkono wa Mungu. Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema yeye ambaye ni yule jana na hata milele yupo tena kutuhudumia. Amen. Na Mungu wetu kupitia kinywa cha baba yetu atanena nasi kama alivyojifunua siku ya Jumapili na kidogo siku ya Jumatatu. Leo atajifunua sana. Amen. Ukiwa umeufungua moyo wako, shika kitambaa chako, andaa makofi yako, tumfanyie Bwana shangilizo la nguvu wakati baba yetu anakuja ili ahudumu katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Ninaomba tukae. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mno kwa ajili ya jioni ya leo tena. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma kwa ajili ya kututoa katika maangamivu yetu, kwa ajili ya kutuponya magonjwa, kwa ajili ya kutuinua, kwa ajili ya kuturudisha kwenye asili yetu. Nami jioni ya leo niko tayari, ninaomba unitumie kama chombo, unene kwa sauti yangu, uwaze kwa kutumia akili yangu, na mawazo yote ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu kwa yale yote ambayo utayatenda jioni ya leo tena, katika jina la Yesu, amen. Amen. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Kama umekaa karibu na mtu, mwambie ninakusalimu kwa jina la Yesu. Leo nataka tuangalie tena kidogo somo letu ambalo tulilianza siku ya Jumapili, linaitwa kuyatii mapenzi ya Mungu kwa machozi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unaweza kuyatii mapenzi ya Mungu lakini sio kwa machozi. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumapili tuliona ya kwamba wakati mwingine mtu unaweza ukaitwa na Mungu na ukafanya kwa sababu mambo ni marahisi, ukafanya tu kwa furaha, kwa sababu kule mbele kwenye kutimiza lile uliloitiwa hakuna ugumu wowote. Na Jumapili nikakwambia ya kwamba kanisa limepoteza nguvu sana kwa sababu watu hawataki kujitoa. No one wants to go an extra mile for our Lord Jesus. Hakuna watu wengi ambao wanataka kujitoa mwanga kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya Mungu. Mfano mzuri ni huu hapa tu jioni hii. Ukija ibadani siku ya Jumapili, unakuta watu wamejaa kanisani na kwenye nyumba nyingine mbalimbali za ibada wamejaa kule. Lakini inapofika katikati ya wiki, mtu akitoka ibadani, mfano Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, anajisikia kana kwamba amechoka, hawezi kwenda ibadani. Kwa hiyo unakuta nyumba za ibada katikati ya wiki hazina watu. Sio kwa sababu hao watu hawapo, ni kwa sababu tu hawako tayari kutumia extra time kusacrifice baadhi ya mambo ili wawepo nyumbani kwa Mungu. Lakini pia ukiangalia vizuri unakuja kukuta sasa maisha ya watu wa Mungu yanabaki tu kuwa ya kawaida. Na wale ambao watu wamejitoa mwanga kwa ajili ya miungu yao huwa wanafanikiwa, kwa sababu ni kanuni ya rohoni ya kwamba yule ambaye anamwamini Mungu wake na akajitoa kwa ajili ya huyo Mungu, hata kama ni Mungu wa dunia hii, huyu Mungu huyo huyo wa dunia atamfanikisha mtu huyo. Ndio maana tuliona ile siku ya Jumapili kwenye kile kitabu cha nafikiri ni Luka sura ya 4, tunaona shetani anamwambia Yesu, dunia yote nimepewa mimi, ukinisujudia ninakupa, kwa sababu huwa nampa yoyote ninayependa. Hii ilikuwa na maana gani kwetu sisi wa Kristo? Tujifunze ya kwamba Mungu wa dunia hii huwa anawapa wale wanaomsujudia kila kitu anachokitaka. Sasa sisi tunakuja kujifunza ya kwamba tukihitaji kupata jambo lolote ni lazima tufuate utaratibu ule wa Yesu. Sasa Yesu amejaribiwa kuanzia mwanzo. Biblia inasema akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Lengo la kupelekwa nyikani kule ni kwenda kujaribiwa. Unawaza kumbe mtu wa Mungu, ili uweze kufika kwenye level ambayo unatakiwa kwenda, huwa kuna majaribu katikati hapa, na hakuna jambo ambalo utalipata kirahisi kutoka kwa Mungu, kwa sababu chochote unachokipata kwa Mungu wetu kina connection na uzima wa milele, kina connection na uhai wa kudumu. Kile cha kishetani anakitoa kirahisi ili kiwe mtego wa kupata watu wengi wanaoenda mautini. Kwa hiyo chochote unachokipata kwa yule adui kina connection na umauti wa milele. Na kitu chochote ambacho mtu anakipata kwa urahisi, pia kukipoteza ni rahisi vile vile. Ndiyo maana watu wengi ambao huwa wanapata utajiri wao au uzuri wowote ule kutoka kwa shetani, siku wakikosea masharti, kesho yake hawana chochote. Kwa nini? Kwa sababu chochote unachokipata kirahisi kinaweza kikaondoka kirahisi vile vile. Chochote kile ambacho unakipata kwa bila kutumia nguvu, siku kikitaka kuondoka kitaondoka bila kutumia nguvu. Ndiyo maana Yesu sasa, baada ya yeye kupitia mateso mengi ambayo tuliangalia Jumapili, akapigwa msalabani, wokovu unakuja kwa mtu kuupokea yeye mwenyewe. Siku moja nikakwambia hakunaga ukatikati kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaojiita atheists, I don't believe in God, I don't believe in Satan, ule ni uongo. Ukijikuta tu hauna Mungu kwa hiari, ina maana wewe ni wa shetani. Kwa maana yeye anasema, tazama ninasimama mlangoni ninabisha. Kwa sababu yeye ni mstaarabu, anajijua gharama ambayo alishailipa, ambako sasa watu kumbe wanatakiwa waipokee ile gharama aliyoilipa Yesu ili iweze kuwafaidisha maisha yao. Na mtu akiikataa hiyo gharama Yesu aliyoilipa kuipokea bure, automatically anakuwa ni wa shetani. Ndiyo maana maandiko matakatifu yanasema pepo amtokapo mtu huenda akatangatanga majangwani na sehemu kusipokuwa na watu, alafu baadaye akikosa mtu mwingine wa kumwingia huwa anakumbuka, anasema nitarudi niende kwenye ile nyumba nilimotolewa. Alafu Biblia inasema akifika kwenye hiyo nyumba akakuta kuko kutupu, yaani Roho Mtakatifu hakuna, Yesu hayumo mle ndani. Anasema wow, kumbe hii nyumba imesafishwa. Anarudi kwenda kuwachukua wengine waovu kuliko yeye. Alafu Biblia inasema wanakuja wanaingia mle ndani, na hali ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Why? Ya kwamba kumpokea Yesu ni hiari, na hata kumwacha Yesu abaki ndani bado ni hiari. Haleluya, haleluya. Na hiyo inafanyika hivyo kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua ya kwamba baada ya yeye kupigwa mijeledi, baada ya kuvikwa taji ya miba, baada ya kulia machozi ya kutosha, watu wengine watakaokuja baadaye hawatakiwi kulia. Ndiyo maana akaweka masharti mepesi tu kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 9 mstari wa 10 anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Hiyo inakuja sasa wokovu. Kumbe kazi ya mtu ni rahisi sana ili aweze kupata wokovu. Why? Kwa sababu hatakiwi kwenda tena msalabani akapigwa na kulia tena. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili tukakubaliana ya kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa ili kuvipata kwenye maisha ni lazima upite, kwa sababu kuna sehemu ambako mtu umeenda umefika mbali sana. Ili kutoka kule mbali urudi kwenye mstari inakugharimu. Kwa Jumapili tukayaona maisha ya Rutu, jinsi ambavyo Mungu alimpitisha kwenye machungu, lakini kwenye machungu yale kuna mapenzi ya Mungu. Na siku ya Jumatano, kati ya maandiko ambayo mchungaji wangu aliyasoma ambalo mimi ninataka nilirike haraka haraka ni kile kitabu cha Waebrania sura ya 5. Kama ukipata nafasi ya kusoma pale, hebu nenda pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 5. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 5, anza ule mstari wa 4. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha dhahiri kabisa ya kwamba yale maombi ambayo Yesu aliyafanya wakati tunasoma kwenye kitabu cha Luka, Jumapili tulisoma, na kitabu cha Mathayo sura ya 26, ya kwamba Yesu amemwomba Mungu, anaomba ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu akaona njia pekee ya kumwokoa mwanadamu ni lazima kuwepo mateso, ni lazima ule uchungu wa mauti apitie mtu mmoja, ili wengine watakaokuja awepo mmoja ambaye ameisafisha njia na atakayewapa wengine wokovu. Kwa Biblia inasema Yesu kwa sababu ya ile mauti yake, kwa sababu ya yale maombi aliyoyaomba, kwa sababu ya kile kilio alichokilia, Mungu akatengeneza sasa system ya kwamba yoyote atakayetii baada ya hapo, yoyote atakayelitii jina la Yesu baada ya hapo ataokolewa. Ndiyo maana leo eti tunasema sisi tunaokolewa bure kwa imani.
Lakini ukweli sio kwamba tunaokolewa bure. Iko hivi, mtu akiamua leo kukuletea mchele kilo 2, anakuletea tu, lakini huyu mtu ameupata na yeye sehemu nyingine. Wewe uliyepewa mkononi utasema leo fulani kanipa mchele bure, lakini huyu aliyekupa amelipa gharama mahala, aidha ya kulima shambani, akawalipa vibarua, akatumia muda wake, ametoka jasho mpaka akapata huo mchele. Akija kukupatia unaonekana kana kwamba amenipa bure. Na wakati mwingine uliyepewa bure huwezi kuiona thamani yake, lakini yule ambaye ametoa hela yake akanunua anajua thamani ya hicho kitu. Kwa hiyo tunajikuta sasa Wakristo, kwa sababu tulidanganywa somewhere ya kwamba wokovu ni kitu cha bure, hauwezi kuiona thamani yake. Lakini jioni ya leo ninataka nilete kwenye attention yako, ni draw attention yako ya kwamba wokovu sio kitu cha bure. Wokovu ni kitu cha thamani ambayo sisi tusingeweza kulipa, sisi tusingeweza kuvumilia yale maumivu, sisi tusingeweza kuubeba ule msalaba, sisi tusingeweza kuomba yale maombi ambayo Yesu aliyaomba. Sasa baada ya Mungu kuona hivyo, akamleta mmoja ambaye aliweza kuvumilia yale maumivu, aliweza kuyaomba yale maumivu yote, aliweza kulia yale machozi. Alafu tukafika mahali tunaambiwa eti kila amwaminie yeye alimpa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ni wale waliozaliwa kwa namna ya roho na si kwa namna ya mwili. Haleluya. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunatakiwa tumtafute Yesu kwa bidii. Ikibidi kulia machozi, ulie machozi mpaka yeye aone kabisa ya kwamba huyu mtu amejishusha, amelia machozi, na unachokitafuta ni nini? Yesu, nataka niwe sehemu ya maisha yako. Yesu, naomba uwe sehemu ya maisha yangu. Yesu, naomba nikubebe, nikupeleke angalau kwa mtu mwingine mmoja ili akujue kupitia mimi. Sasa Wakristo tumekuwa very very comfortable. Ukishaokoka wewe imetosha, utaki usumbuliwe kwa lolote. Matokeo yake unakuta kwamba ile gharama Yesu aliyoilipa msalabani inabakia kwa watu wachache tu. Why? Au wachache walioipokea ile karama ya Mungu wamenyamaza kimya. They are comfortable. Nataka jioni ya leo mtu mmoja ambaye atalia kwa ajili ya watu kuokolewa, mtu mmoja ambaye ataiona thamani ya msalaba, mtu mmoja ambaye anaweza aka conceptualize, akayachukua yale maumivu ya Yesu akayaingiza ndani, alafu akatamani kila mtu amuone Yesu. Haleluya! Ambayo hiyo ndio zawadi pekee unaweza ukampa Yesu kwa maumivu aliyoyapitia. Hiyo ndio zawadi pekee ambayo tunaweza tukampa Yesu kwa utii aliyouonyesha. Eti Biblia inasema ingawa ni mwana, ingawa ni mwana, ingawa ni mwana, tena mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Lakini kumbuka yale mateso aliyoyapitia Yesu, ndiyo baadaye Biblia inasema baada ya kujiona akiwa katika hali ya mwili akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Lakini baada ya mauti hiyo akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Jioni ya leo nataka kukuambia nini? Wakati mwingine unaweza ukatamani kuinuliwa sana. Wakati mwingine mtu anaweza akatamani Mungu aongee na yeye. Wakati mwingine unaweza ukatamani kuisikia sauti ya Mungu, lakini nataka nikwambie hivyo vyote vinakuja na kagharama fulani kakulipa. Wakati mwingine ni rahisi kuwaza ya kwamba Mungu atanitumia, lakini ili utumiwe na Mungu, ili ukirimiwe jina, ili uweze kupata jina lililo tofauti na lilo lilonalo sasa hivi, ni lazima kuna kujikana, ni lazima kuna gharama ya kulipa, Ni lazima kuna sauti ya Mungu ambayo itaongea na wewe, na ikiongea utajua ya kwamba huyu ni Mungu. Lakini Mungu hataongea na mtu kama huyu mtu hajajikana. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 21. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 kina historia fulani hivi ambayo mara nyingi huwa hatuzisomi. Hatusomi hizi historia. Hebu nenda kwenye ule mstari wa 9. Ukianzia mstari wa 8 utapata kitu pale. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sasa Ibrahimu alikuwa amepewa ahadi ya kwamba atakuwa taifa. Wakati walipoona umri umeenda, mke wake Sara, mama yetu wa imani yule, akamshauri mzee Abrahamu akamwambia, mimi umri wangu umeenda na wewe umri wako unaenda, tunaelekea sasa kuwa wazee sana. Sasa mchukue huyu binti mjakazi anaitwa Hajiri, uzae na yeye mtoto. Huyu mtoto akizaliwa miguuni pangu atakuwa tu kama mwanangu. Sasa maisha yameendelea hivyo, Hajiri huyu akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Lakini Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, wewe atazaliwa kutoka kwenye tumbo la mkeo Sara, yeye ndiye atakayekuwa mrithi wako. Lakini na huyu Ishmaeli na yeye kuna namna nitakavyomfanya. Kwa hiyo Ibrahim na Sara wakasubiria ile ahadi, wameisubiria, wamesubiria, wakiwa watu wazima sana. Sara akazaa mtoto, mtoto wakamuita Isaka. Sasa Biblia inasema Isaka akanyonyeshwa. Alivyoachishwa kunyonya, Ibrahimu akafanya sherehe kubwa kabisa, karamu, ya kwamba katoto sasa kametoka hatua moja ya kunyonya kanaenda kwenye hatua ya utoto ambako anaweza kula, anaweza akaanza na kutembea na kufanya mambo mengine. Sasa wakiwa kwenye furaha ile, mstari wa 9 sasa, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhiaka. Kwa hiyo wakiwa sasa kwenye ile furaha, Sara anawaza ya kwamba huyu Ishmaeli nitamfanyaje, kwa sababu hawezi kukua pamoja na Isaka. Akabahatisha, kwa bahati mbaya au bahati nzuri, akamwona Ishmaeli anamdhihaki Isaka. Sasa sijui alikuwa anamfanyaje. Unajua watoto wakikaa wakati mwingine wanafanyana, anamdhihaki hilo. Biblia haionyeshi alikuwa anamdhihaki kwa namna gani. Sara akaona. Alipoona akasema nichukue hatua mapema. Kwa hiyo Sara akamwambia Ibrahimu, mstari wa 10, mfukuze mjakazi huyu na mwanae, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Hebu turudi nyuma kidogo. Sara, wewe si ndio uliyemwambia Ibrahimu azae huyu mtoto? Imekuwaje leo? Nikajifunza wakati watu wakiwa kwenye mahitaji makubwa, wakiwa wamekata tamaa, wanaweza wakafanya maamuzi ambayo baadaye yatawafanya wajute. Kwa hiyo Sara amefika mahali baada ya yeye kupata mtoto na kujua ya kwamba kumbe inawezekana kuzaa, aoni tena thamani ya Hajiri, aoni tena thamani ya Ishmaeli. Ndivyo walivyo watu wengi leo. Wakati wakiwa wagonjwa sana, wokovu ulikuwa ndio kitu cha thamani kwao, maombi yalikuwa ndio kitu cha thamani kwao. Lakini wanapokuwa wamepokea uponyaji, wakati mambo yao yameshakuwa mazuri, Wanawaza, hata ukimwambia twende ibadani, anawaza ibadani naenda kufanya nini? Kwa nini? Ukimpigia hata simu, wanafikaga mahali hata wachungaji unablokiwa kabisa. Na bahati mbaya sana simu zetu zitakuwa zinakwambia tu mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine. Unawaza anaongea na simu nyingine tangu mwezi wa pili. Leo hii ni mwezi wa sita jamani. Unagundua tu kama una akili ya mbinguni, huyu ameniblock. Kwa nini? Haoni thamani yako. Alikuwa anaona thamani wakati ule Isaka hayupo, maisha bado hayajamnyokea. Sasa hivi ukimuuliza, vipi ndugu yangu, niko busy, unajua Mungu amenibariki sana. Siku moja nikawa naongea na mchungaji wangu, tulikuwa na mama mmoja tunaabudu naye hapa. Yaani Mungu alivyoanza kumbariki alikuwa anakuja anatoa ushuhuda. Yaani siku hizi ninabarikiwa. Akawa anaanza kukosa ibada za Jumapili. Jamani vipi? Unajua Mungu amenibariki sana. Nilikuwa na safari. Jumapili ijayo nayo ajaja. Unajua Mungu amenibariki sana. Kwa hiyo Jumamosi nilienda kuangalia mashamba yangu Singida. Unajua Mungu amenibariki sana. Nimeenda kuangalia mashamba yangu sijui Kibaigwa. Mungu amenibariki sana. Nimeenda kuangalia mashamba, nimeenda kuangalia mashamba, mpaka leo hayupo. Na ukimpigia simu hawezi kupokea. Nini? Amezaliwa Isaka. Amezaliwa Isaka. Lakini mimi sitaki sana ni concentrate hapo kwenye kuzaliwa Isaka. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo Mungu akitaka kuongea na wewe anaweza akakupeleka kwenye kona ambayo hutaipenda. Na kuna wakati mwingine ukiwa uko nyumbani kwa Sara kila kitu kinapatikana, uko nyumbani kwa Ibrahimu anakulinda, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Jioni ya leo inawezekana kuna Hajiri yuko mahali hapa. Ninaomba unisikilize na usikilize kwa makini. Kwa hiyo Sara akatoa pendekezo. Na pendekezo hilo anamwambia Ibrahimu kwamba mfukuze huyu kijakazi pamoja na mtoto wake. Lakini Ibrahimu anajisikia ya kwamba huyu na yeye si ni mtoto wangu. Je, Sara wewe si ndio ulinipa huyu mtoto uliyesababisha huyu mtoto azaliwe? Leo unawaza atakwenda wapi? Mimi ndio baba yake mtoto huyu. Huyu mimi ni baba yake kama alivyo Isaka nilivyo baba yake. Biblia inasema mstari wa 11, neno hilo likawa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanae aliyetoa wazo ya kwamba mzae huyu mtoto ndiye huyo huyo anayetoa wazo ya kwamba mfukuze. Mzee Ibrahimu ikawa mbaya machoni pake. Sikiliza sasa mstari wa 12. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Kwa hiyo Mungu anamwambia eti anachokisema Sara kinaonekana ni jambo baya, lakini kutoka mbinguni ni mapenzi ya Mungu. Na anamwambia eti sikiliza maneno yake yote. Jana amemwambia zaa na mjakazi, leo anamwambia mfukuze mjakazi huyu na mtoto wake. Kesho atamwambia nini? Hebu muulize mwenzako, aliyekwambia hivi jana, leo anakuambia hivi, kesho atakwambia nini? Na vile vile Mungu anasema msikilize yote anayokuambia. Mtu ambaye hana msimamo, leo anakuambia zaa naye, kesho anakuambia mfukuze. Lakini anamwambia Ibrahimu, msikilize tu Sara, mtoe. Mstari wa 13, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Oho. Kwa hiyo Mungu unasema nimtoe, nimtupe aende zake jangwani, alafu huko jangwani kuna namna wewe utamfanya kuwa taifa.
Je, atatunzwa na nani kule wakati baba yake amemwacha huku? Je, mimi kama baba yake nina nafasi gani ya kumwangalia na kumlea awe taifa? Kuna mambo mengine Mungu akiwa anakuambia ni kana kwamba yanaharibika. Mungu akiwa anayafanya ni kana kwamba yanabomoka. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu akiwa anafanya jambo kwenye maisha yako, kubali afanye. Kwa maana ndio maana sasa maandiko ninaelewa sana, anasema yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo. Na wakati mwingine inabidi tu umwombe, ninaomba nifinyange, unifanye kama upendavyo. Kwa nini? Kwa sababu njia zake ziko juu sana, na njia zake sio kama njia zetu. Aonavyo yeye sio kama tunavyoona sisi. Yeye anavyoona ni tofauti kabisa. Anasema ukimfukuza huyo, ndio namna ambavyo nitamfanya awe taifa. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akamwambia, akawa pamoja naye huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayoyatenda. Hebu nisikilize kwa makini. Mungu anataka kuongea na Hajiri. Mungu anataka amfanye huyu kijana kuwa taifa. Lakini Mungu anajua Hajiri akiwa kwenye nyumba ya Ibrahimu, Ibrahimu akitaka kusemeshwa na Sara, Ibrahimu anamkingia kifua. Hata kama Mungu akiongea hatamsikiliza. Hata kama Mungu akisema hataelewa. Mungu akaona lazima huyo atoke hapa aende mahali yeye mwenyewe aliye na mtoto aliye, ili kilio hiki kikifika mbinguni, mimi Mungu niseme naye huyu binti. Akaenda akafika jangwani. Siku ya kwanza kulikuwa hakuna tatizo. Kwa nini? Mikate ipo na maji yapo. Siku ya pili hahitaji kulia, hahitaji kuomba, hahitaji kufanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu mikate ipo, kiriba kina maji. Biblia inasema yale maji yalipoisha, kile kiriba kilipokuwa kimekauka, ndiyo mambo yakaanza. Kwa kumbe Mungu anaweza akakuangalia siku ya kwanza una kila kitu, siku ya pili una kila kitu, siku ya tatu ni kama vile humuhitaji Mungu. Wa nini mimi siku ya kwanza? Wa nini siku ya pili? Wa nini siku ya tatu? Lakini nataka nikwambie kule kuishiwa kunaweza kukawa ni sauti ya Mungu ambayo anataka kuongea na wewe. Kule kuishiwa na kupungukiwa kunaweza kukawa ni namna ya Mungu ya kutaka ukae kitako usikilize. Kule kuharibikiwa, unagusa hiki hakiendi, unagusa kile hakiendi, ukitaka hiki hakiendi, mpaka kila njia imefungwa. Ukiongea na wale waliozoea kukusikiliza hawakusikilizi tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka afike mahali akaushe kile kiriba ili ufike mahali uweze kusikiliza. Kuna baadhi ya watu wakiwa na kila kitu, hata kama wakitokewa na malaika kutoka mbinguni hawatatikisika wala hawatamsikiliza. Kuna baadhi ya watu duniani wakitokewa na malaika bado watamuuliza, unajua mimi ni nani?
Mungu hayuko interested na kujua ya kwamba wewe ni nani. Huwa ana namna ya kuwafikisha watu kwenye kona ambayo huna budi. You have no option. Option pekee iliyobaki ni kumsikiliza. Na kama ukiwaza bado kiriba kina maji, ninayo taarifa mbaya kwa ajili yako ya kwamba bado kitaendelea kukauka mpaka utakapoisikia sauti yake. Na ni muhimu na ni bora uanze kumsikiliza na kiriba kikiwa na maji. Bahati mbaya huwa anaongea tu na wale wanyenyekevu ambao wanamtafuta wakati viriba vikiwa na maji. Mungu anaweza akaongea na wewe hali bado ikiwa mzuri kama unamtafuta. Haleluya. Kwa sababu anasema nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Hakuwa ana associate hiyo bidii na uhitaji ulionao, kwa sababu mwenye bidii ya kumtafuta huwa anamtafuta akiwa na utele au akiwa na uhitaji. Ndio maana siku moja nikakwambia Mungu tunatakiwa tumuombe. Ukiwa unajua njia kabla hujaondoka, muombe akusaidie. Na ukiwa hujui njia pia muombe akusaidie. Ukiwa na kila kitu muombe, uwe mnyenyekevu, na ukiwa huna chochote muombe pia akupe kila kitu. Ukiwa unaelewa unakokwenda muombe, ukiwa umechanganyikiwa muombe. Kwa nini usisubiri kiriba kikauke? Kwa hiyo Mungu anataka kuongea na Hajiri, amweleze yatakayompata mtoto, lakini yeye Hajiri yupo kwenye nyumba ya Ibrahimu, yupo anakaa na mama Sara, kila kitu kinafanyika kiko sawa tu. Hajawahi kuwaza kama kuna siku atakwenda na yeye kuomba. Hajawahi kuwaza ya kwamba kuna siku ataishiwa. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri, ana mifugo, ana fedha, ana watumishi. Kwa hiyo huyu kijakazi aliyezaa naye huyu, bila shaka na yeye anajiona ni mmojawapo wa watu muhimu kwenye nyumba. Why? Kwa sababu ana mtoto wa mzee mwenye nyumba. Mtoto wake ni mtoto wa tajiri. Mimi nataka nikwambie kitu. Attitude yako ya leo na uhusiano wako na Mungu wa leo una determine sana kesho utakuwa mtu wa namna gani. Haleluya. Ya vile ulivyohusiana na Mungu leo, unavyohusiana na watu wengine leo, unavyohusiana na watu wa Mungu leo, itaamua kesho utakuwa mtu wa namna gani. Kwa ghafla huyu binti anajikuta amepewa kipande cha mkate, kiriba cha maji, nenda jangwani. Kesho itakuwaje? Bwana amesema uende jangwani, anajua jinsi atakavyokutenda kesho. Biblia haiongelei tena. Baada ya Mungu kuongea na Hajiri, akamwambia huyu kijana atakuwa taifa. Biblia haiongelei tena walikuwa wanakula nini, wanakunywa nini. Lakini cha pili na cha muhimu unatakiwa kukijua ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo umefichwa kwa sababu Mungu anataka kukufikisha mahala ambako utamtegemea yeye. Sasa Biblia inasema, sio maneno yangu, ya kwamba pale pale alipokuwa Hajiri kulikuwepo na kisima, lakini kile kisima hakionwi na mtu mwenye kiburi. Kile kisima hakionekani ukiwa kiriba chako bado kina maji. Kile kisima hakionekani kama bado hujalia. Kile kisima hakionekani kwa mtu ambaye bado anahisi ya kwamba mimi nimeonewa tu, siku nikirudi kwa mzee Ibrahimu yule mama atanikoma. Hautarudi tena, hautarudi, kwa sababu pale pale ulipo kuna kisima ambacho Mungu anasubiria ulie ili akufumbue macho ukione. Kuna kisima kiko pale ambacho kisima kipo na kiriba chako hakina maji. Kisima kipo na kiriba chako kimekauka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka replacement ya kufunguliwa kwa macho ili uweze kuona kisima ni machozi. Lazima ubadilishane kuonekana kwa kisima chako, ukibadilishe, kibadilishane na machozi. Bahati mbaya sana machozi yanatoka Moja na lawama. Kwa nini Mungu umeniacha? Mimi nimekutumikia, mbona umeniacha mimi? Mbona umeniacha mimi? Watu wengine nikakwambia siku moja wanaombaga na maombi ya ovyo ovyo. Baba, usipoonekana safari hii ninaacha kabisa wokovu, nitakwenda tena duniani nilikotoka. Mungu hapungukiwi na watu. Siku moja Eliya anamwambia, Baba, wameua manabii wako wote, nimebaki mimi tu, na mimi wanatafuta kuniua. Mungu akamwambia, we Eliya, acha mchezo, nimejisazia watu 7,000 ambao hawakupiga magoti kwa Baali. Kwa hiyo wakati unapotaka, kabla hujazira, kabla hujamwambia Mungu, kabla hujamwekea masharti, ni vizuri ukashuka ukaangalia, kwani katika mateso haya, katika vilio hivi, mapenzi ya Mungu ni nini? Je, natakiwa kufanya nini? Je, kuna hatua natakiwa kupewa? Je, kuna macho yanatakiwa kufunguliwa? Je, kuna kabiashara kako mahali ambako Mungu anataka anionyeshe? Nataka nikwambie kama mtu wa Mungu, ukiona milango 100 imefungwa, lazima kuna mlango mmoja wa 101 uko wazi mahali. Sasa huwa tunatumia muda mwingi kupita maelezo kuangalia ile milango iliyofungwa, huwezi kuona mlango mmoja ambao uko wazi. Lakini bahati mbaya sana mbele za Mungu, mlango ulio wazi huwa unaonekana kwa macho ya ndani, kwa macho ambayo yamegubikwa na machozi, kwa macho ambayo yamelia mpaka yakavimba. Ndiyo baadaye Mungu anaanza kukuonyesha ya kwamba pale kuna mlango, pale kuna mlango, pale kuna mlango. Ninaomba kama vile Hajiri alivyofumbuliwa macho akaona kisima jangwani, na wewe Mungu akufungue macho ili uweze kuona milango ambayo iko wazi kwa jina la Yesu. Mungu akufungue macho ili uweze kuona njia ambayo Mungu amekusazia, kwa sababu Mungu huwa hafungi njia zote. Mungu hawezi kukufungia njia zote, kwa sababu mahala popote ambako pana njia isiyo sahihi, pembeni pia kuna njia iliyo sahihi. Mahala popote ambapo kuna njia ya kuelekea uharibifuni, huwa kuna njia pia ya kuelekea uzimani. Ndiyo maana kwenye bustani ya Eden pale Mungu ameweka mti wa uzima, alafu akaweka na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anamwambia Adamu, unaweza kula matunda yote ya bustani. What does this imply? Ya kwamba Adam alikuwa na ruhusa ya kula mpaka kwenye mti wa uzima. Sijui kama kuna mtu anasomaga Biblia kama mimi ninavyosoma. Ameambiwa miti yote ya bustani waweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huo siku ukila unakufa. Lakini mwanadamu is always faced with choices. Kila siku mwanadamu anatakiwa kufanya maamuzi. Umfuate Mungu au usimfuate. Umfuate kidogo au umfuate sana. Umfuate legelege au umfuate kwa bidii. Na ukishaamua, ule uamuzi unaofanya leo ndio utakaoamua ya kwamba njia ipi ifunguke. Sababu kila mahali unapoona njia imefungwa, huwa kuna kauchochoro ambako Mungu amekaacha kwa ajili ya kutokea. Haleluya. Kila mahali unapoona kuna ukame, huwa kuna kisima kiko pembeni. Ni kwamba tu kisima hicho huwa kinaonwa kwa kutumia macho yaliyojaa machozi. Na ndio maana jioni ya leo nataka mtu mmoja ambaye atamwambia Mungu, ni kweli kisima hiki, kiriba hiki kimekauka, kiriba hiki kimekauka, mkate huu umeisha, mkate ule umeisha, sasa nimebaki mimi, ninaomba ufanye jambo. Onyesha visima hivyo ambavyo viko kwenye jangwa hili. Kwa nini? Kwa sababu mahala popote pale ulipo, haijalishi ni jangwa gumu kiasi gani, pale pale kuna kisima. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kutoa maji katika mwamba. Ni Mungu mwenye uwezo wa kuleta maji jangwani. Yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kuotesha fimbo iliyokauka sana, ikaota usiku mmoja, ikatoa majani na ikatoa maua usiku huo huo. Na hilo jambo lilishawahi kutokea. Watu wamebishana, Bwana, nani aliyechaguliwa na Mungu kati yetu? Mungu akawaambia, Leteni fimbo zenu hapa. Wote mnaowaza kwamba mmechaguliwa na Mungu. Kila mmoja si ana fimbo? Kila mmoja ana fimbo. Biblia inasema na fimbo ya Haruni na yenyewe ikaletwa, zikawekwa. Akasema zifungie kwenye store hapo. Kesho yake asubuhi fimbo itakayokuwa imechanua, huyo ndiye aliyechaguliwa na Mungu. Kesho asubuhi watu wanaenda kufungua store. Fimbo ya Haruni imechanua, ina majani, ina na maua kwa usiku mmoja. Ndio maana kama watu wa Mungu, kabla haujakata tamaa, lia machozi. Hebu mwambie mwenzako, je, una machozi wewe? Ana watu wengine machozi sijui alishaendaga wapi. Yaani mtu umezoea matatizo mpaka machozi yalishaisha. Haleluya. Siku moja nilikuwa nataniana na mtu mmoja nikamwambia, mbona huwa ni rahisi watu wanao act movie ikifika kwenye kipengele cha kulia huwa wanalia mpaka machozi kabisa yanatoka, au huwa wanawekewa pilipili? Akasema hamna, unavuta tu hisia ya mambo mabaya yaliyokupata, machozi yanakuja tu. Nikasema je, sisi watu wa Mungu huwezi ukavuta hisia yani ya mambo ambayo umeyapitia mwaka huu tangu Januari jamani, na sasa hivi ni mwezi wa 6 na ukiangalia kule mbele huoni, alafu ukalia kabisa yani mbele za Mungu. Lakini in a serious note, nikawa nawaza hivi, Mungu yani wewe ukituona tunalia unafurahi au inakuwaje? Kwa nini nilijiuliza hilo swali? Hebu nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 ule mstari wa 23. Kitabu cha Kutoka ile sura Kutoka sura ya 2 mstari wa 23. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Hii Biblia huwa sehemu nyingine inasema akaibuka Farao asiyemjua Yusufu. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Hebu waza, agano la Mungu lipo. Amesema ya kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani miaka 400. Na walipofika utumwani kule wamekaa mpaka miaka 400 ilipopita. Wamekufa wafalme wa Farao wale wamekufa. Farao wa kwanza aliyekuwa anamjua Yusufu akapita, akaja mwingine. Baada ya miaka 400 wafalme walishapita pale. Kwa wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa wanakula, wanakunywa, wanazaana, wanaongezeka, walishasahau, wanawazaga maisha ni huku Misri, hawana mpango wa kutoka tena. Kwa hiyo Mungu akaamua amuinue mfalme mmoja aanze kuwatesa. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu ilikuwa watoke Misri waende kwenye nchi ya ahadi. Kule Misri walikuwa wameenda kwa kitambo tu, kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu ya kwamba watoto wako watakaozaliwa watakwenda kwenye nchi ya utumwa miaka 400, na mimi nitamwadhibu yule atakayewachukua utumwani, lakini watakapotoka watatoka na mali mengi. Kwa hiyo Mungu akawaacha wamejikusanyia mali za kutosha, lakini zile mali zinawasaidia na kufaidisha ile nchi ya utumwa. Wakati huo wanatakiwa wakajenge nchi yao ambako ndio nchi ya ahadi Mungu amewachukulia. Lakini huku they are just comfortable, they don't want to move. Tena pengine walishaacha na kumwomba Mungu, wajue mapenzi ya Mungu, walishaacha. Biblia inasema wamekaa miaka 400 ikapita, kwa sababu walikuwa wako very comfortable, wamekaa mpaka miaka 430. Kwa miaka 30 ilipopita, Mungu akawaza hao watu hawana mpango wa kuondoka. Walishaacha kusoma neno la Mungu, hata ahadi za Mungu hawakumbuki tena. Walishaacha mambo ya mzee Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Walishaachana na hayo mambo, hawakumbuki tena ahadi za Mungu. Mungu akasema, Mapenzi yangu yanatimizwa kwa machozi. Akamuinua mfalme mmoja akaanza kuwatesa. Amewatesa, amewatesa mpaka wakakumbuka ya kwamba tutoke sasa hapa. Kwa hiyo namna pekee ya kutoka ni kuteswa mpaka walie. Sasa Biblia inasema walipoteswa sana wakamlilia Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Wakamlilia Mungu kwa sababu ya yale maumivu. Wakalia mpaka kilio chao kikasikika. Watu hao wakalia mpaka Mungu akasikia kilio chao. Sasa Biblia inasema Mungu akawaona wana wa Israeli. Je, muda wote alikuwa hawatazami? Alikuwa hawaoni? Alikuwa hajui kama wapo Misri? Walikuwepo, lakini hawana haja na Mungu, hawamhitaji. Kwa hiyo kumbe dalili mojawapo ya kwamba unamhitaji Mungu ni machozi, kilio kinachotoka moyoni. Sasa je, unalia tu wakati umebanwa kwenye kona? Unalia tu unapobanwa na matatizo? Unalia tu wakati adui amekukimbiza sana? Kumbe kama wangelia mwanzo wakamwambia Bwana, hebu kumbuka agano lako ulilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wangeondoka mapema. Lakini wenyewe wamesubiria mpaka wamebanwa kabisa kwenye kona. Walivyolia ndio Mungu akawaangalia. Angalia sura ya 3 Kutoka. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kwamba amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanayatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Haleluya. Hebu angalia mambo kadha wa kadha. Cha kwanza, hao watu mwanzoni walikuwa hawana habari na Mungu, walishasahau ahadi za Mungu. Kumbe hii ni kwa sababu gani walisahau? Kule Gosheni walipokuwa wamekwenda, kale kamchi ka Gosheni walikokuwa wamepewa kalikuwa na a lot of privileges. Wakati akiwepo Yusufu na wakati Yusufu ameondoka, ile nchi imewabeba wakiwa watu 70. By the time wanatoka walishakuwa watu zaidi ya milioni 3. Kwa nchi ile bila shaka imebana, hawawezi tena hata kuongezeka wakiwa kwenye ile nchi, lakini wenyewe wanaona sawa tu. Lakini Mungu akawaza, hawa watu wanatakiwa waende kwenye nchi nzuri. Tena anasema kisha pana, nchi inayotiririka maziwa na asali. Lakini huku waliko wanakula matikiti maji, vitunguu saumu, matango, wako very comfortable. Ndio maana walipoondoka, wakati mwingine wanasema tumeyakumbuka yale masufuria ya nyama. Mbwa walikuwa wanakula na nyama. Wengine wakasema tumemisi vile vitunguu saumu tulivyokuwa tunakula. Wengine wanasema tumemisi matango na matikiti maji. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu huwa ana tabia fulani. Ukiwa uko comfortable kwenye area fulani, hautaki tena kumove. Kwa Mungu akitaka sasa upige hatua utoke pale ulipo, kuna anaanza kutighten, anaanza kufunga baadhi ya milango. Anafunga, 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 anaacha kamlango kamoja kadogo kembamba, ambako hako kamlango akikaacha uko ndani anatengeneza moto. Yaani lazima tu utoke. Haleluya. Haleluya. Mpaka wakati mwingine waga nawaza, nikiona kabisa mwanangu mmojawapo ana a lot of potentials, anaweza akafanya hiki, akafanya kile, akafanya kile, lakini amebweteka, yani yuko comfortable kwenye vitu vidogo vidogo. Unawaza nimwombee Mungu amfungie hivi milango fulani hivi ili aibuke, lakini baadaye kama mchungaji unaona tu huruma. Baba, naomba ufungue macho ya watoto hao Bwana, naomba ufungue macho yao. Unakuwa unalia, alafu unasema Baba, naomba haya machozi yangu yawe mbegu kwa ajili ya wao kuchukua hatua. Lakini sasa Mungu akitaka kukuhamisha hapo, anakuhamisha tu. Wakati mwingine baba yako analia, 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 huku Mungu anaanza kushughulika na wewe. Kwa nini? Mungu anahitaji machozi. Why machozi? Machozi ambayo analia mtu, it's an indication, ni alama ya kwamba mimi na mimi niko tayari kutoka. Amen. Ya kwamba na mimi nimeamua kwa dhati sasa Mungu uingilie kati. Unaposoma neno la Mungu Zaburi ya 115 mstari wa 16, utaandika, utasoma kwa wakati wako. Maandiko matakatifu yanasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi Mungu amewapa wanadamu. Eti mbingu mbinguni kule na maskani zake kule ni kwa Mungu. Akitaka kufanya chochote kule anafanya yeye mwenyewe anavyotaka, ila nchi amewapa wanadamu. Sasa namna ya mwanadamu kumfanya Mungu aone anahitajika duniani ni kwa mwanadamu huyu kulia, kusema ya kwamba huku duniani ulikonipa, hii nchi ulionipa mimi kuitawala, ninahitaji msaada wa kutoka mbinguni, ingilia kati, kuna jambo aliko sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu akiwa kila kitu kiko duniani kiko sawa, Mungu akiwa kule mbinguni anaona hakuna haja ya kufanya lolote duniani. Kwa hiyo na yeye ana relax. Kwa hiyo kumbe nimejifunza kutoka kwenye haya maandiko, nikiwa duniani nimerelax, nikana kwamba kila kitu kiko sawa sawa, na Mungu kule mbinguni na yeye ana relax. Sio kama kuna mtu ananielewa. It's a very very simple concept ya kwamba mimi nimepewa nchi, si ndio eh? Na Mungu tumegawana yani. Akasema mbingu ni mbingu za Bwana, kwa hiyo Bwana anatawala kule, bali nchi amewapa wanadamu, kwa hiyo mwanadamu na yeye anatawala katika nchi. Kwa hiyo kama Mungu akija, anakuja kuwatembelea tu. How are you my people? Hata wakati wa Adam na Eva, kila kitu kilipokuwa vizuri bustanini, Biblia inasema alikuwa anawatembelea tu wakati wa kupunga, sio wakati wote. Kwa hiyo intervention angefanya wakati wa asubuhi au angewatembelea wakati wa asubuhi in case kama Adamu angelia. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Amen. Otherwise anakuja jioni kuja kutembea tu, kuja ku relax wakati jua limeshaisha, siku inakaribia kuisha, anakuja kuongea na wanae. Hello son, how was the day? Oh, it was fantastic dad. What did you do today? Anamtembeleza kwenye bustani. Leo nimetunza hapa mpaka hapa. What else? Nimeita wanyama hawa hapa majina. Na unaona wanavyojidai ni kwa sababu nimewaita majina. Oh, well done. Anaondoka, anarudi kwenye maskani yake. Kwa hiyo Mungu angekuja asubuhi, kama angesikia Adamu analia, baba, baba, baba uko wapi? Baba msaada. Mungu anawaza kuna nini? Anakuja kuangalia. Otherwise msubiri tu jioni.
Fellowship na yeye, halafu unaondoka nyumbani. Ukirudi nyumbani mkate hamna. Alafu anawaza, mbona ukulia nilete mikate? Kwa hiyo hii inamaanisha tu simply, kama hamna machozi, ina maana kila kitu duniani kiko sawa. Ndio maana kwa miaka 430 wana wa Israeli wanaendelea na mambo yao tu, akawaza kila kitu duniani kiko sawa. Lakini baadaye Mungu anawaza, sio mapenzi yangu watu wakae Misri zaidi ya miaka 400, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetunza ahadi. Mungu huwa anakumbuka hata kama alikuahidi jambo na saa hizi ni miaka 30 imepita, hilo jambo liko pale pale, hawezi kusahau ahadi yake. Baadaye Mungu akakumbuka ya kwamba kanuni ya mimi kufanya intervention duniani ni kwa kutumia machozi ya wanadamu. Ni wao wakilia wakiniita mimi ndio ninashuka kuwasaidia. Kwa hiyo anajua wanatakiwa kwenda kwenye nchi ya ahadi aliyowaahidi, lakini yeye hawezi kuja kuwalazimisha watoke kama hakuna machozi. Yeye anawaza sasa nifanyeje? Niwasababishe walie. Unasababishaje walie? Fanya wasimamizi waliokuwa wanawapenda jana leo wawachukie. Mwanaume ambaye alikuwa anamuita baby, anampigia simu mara 8 kwa siku, anaanza kumtukana, atalia tu. Kwa kuna watu wengine mmesababisha hata wale watu uliokaa karibu nao waharibike kwa sababu yako. Kwa sababu kuna jambo haliko sawasawa kwenye ndoa, haliko sawasawa kwenye biashara, haliko sawasawa kazini, haliko sawasawa kwenye familia, haliko sawasawa kila mahali ulipo, lakini mtu wa Mungu upo tu. Hakuna maombi, hakuna kilio. Mungu anasababisha tu. Kama ni kilio, bosi akubonyeze. Ukifika asubuhi bosi anakutukana matusi hujawahi kusikia. Unawaza hapa bosi huyu nimpeleke kwenye baraza sijui baraza la nini, lakini ndio bosi by the way. Mvumilie tu. Kwenye biashara unapata wateja ni wakorofi. Mpaka unasema Mungu, kama hawa wateja ndio ulionipa, naomba uniepushe na kikombe hiki. Lakini hawaondoki. Ukiwapa mzigo, tutarudi sasa hivi tunakuletea hela, walikudhulumu mpaka yani unakaribia kufilisika. Nini? Mungu anataka akuone unalia. Alafu malaika mmoja atatoka mbinguni, atawakamata hawa wateja, watakuletea tu hela yako. Hiyo inamaanisha so simple yani. Ni hesabu rahisi kwa Mungu. Sasa leo nataka mtu ambaye atalia kabla hata mambo hayajawa magumu. Haleluya. Kwa Mungu akamfuata Musa akamwambia, Bwana, nimesikia kilio chao na mimi nimekuja sasa nikawaokoe. Jambo la ajabu sana. Wewe Mungu unataka kuokoa watu, kwa nini hujaenda kuwafuata Misri kuwaokoa? Wewe watu wako Misri, unakuja huku jangwani kufanyaje? Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Chochote kile ambacho unakihitaji kiko kwenye mkono wa mtu. Chochote kile ambacho unakihitaji kiko mahala kwa mtu fulani, anakishikilia. Na huyu mtu ili akuletee lazima asemeshwe na Mungu. Kwa sababu ya kutokujua hiyo kanuni, ulishawaza, yani kila mtu nikikutana naye wananiumiza tu, mimi sitaki tena, sitaki urafiki na mtu, sitaki mahusiano na mtu, sitaki mimi, sitaongea nao. Utaongea nao tu, kwa sababu wengine ambao unawahitaji kwenye maisha yako wapo jangwani wanachunga kondoo za Yethro. Yani they have nothing significant to doing right now because they are waiting for your tears. Hawana chochote wanachokifanya kule walipo cha maana, kwa sababu kama Musa amekaa kule jangwani miaka 40, anachokifanya kuchunga kondoo za mzee Yethro. Na siku ambavyo Mungu amemjia akagundua ya kwamba kazi yake ni kuwatoa wale. That was the main calling. Hii nyingine wanayofanya haina maana yoyote. Ndio maana siku ambako Musa amefika haikuwa ngumu, amechukua tu kondoo za watu. Mzee, kondoo zako hizi hapa, Itwa na Bwana, naenda kwenye wito wangu. Mzee akamwambia Mungu awe pamoja nawe, amehesabu kondoo zake zipo zote, akamwambia off you go. Lakini ni nini? Lazima mmoja ambaye analia ili uende ukamhamishe Musa kutoka jangwani. Ni lazima awepo mtu mmoja anayelia ili kijiti kiweze kuwaka moto bila kuungua. Otherwise vitakuwa vijiti kama vijiti vingine tu. Ni lazima kuwepo na mtu mmoja anayelia machozi yatakayosababisha mtu aliyeko jangwani aone maajabu yatakayomfanya ageuke. Biblia inasema Mungu ameleta muujiza huo, kijiti kinawaka moto. Musa hana habari, anawaza kuna mtu amewasha huu moto, lakini baada ya muda anageuka, anaona huu moto mbona umewaka masaa mawili sasa na kijiti hakiungui, ngoja nigeuke. Alipogeuka, kuna watu wengine Mungu anasubiria tu ugeuke ili aongee na wewe. Kuna watu wengine mlishaitwa, watu wako Misri kule wanakufa na mateso, lakini wewe uko jangwani mahala unachunga tu kondoo, umepoteza na mwelekeo. Mimi nimetuma jioni ya leo nikwambie, geuka kama mtu wa Mungu, geuka uisikie sauti ya Bwana, geuka uone lile ambalo Bwana anahitaji wewe ufanye. Ukigeuka Mungu ataongea na wewe. Na watu hapa Mungu anasubiria ugeuke, kwa sababu anayo mambo anataka kukwambia, analo neno anataka akutume, lakini anaona uko busy, uko busy, anafanya majambo majambo, lakini bado hujaelewa. Mimi ninataka jioni ya leo mtu mmoja ambaye atamwambia Mungu, naomba unigeuze moyo, nataka kugeuka, nataka nijue mapenzi yako kwenye maisha yangu ni nini, nataka niende kule ulikonituma. Musa alivyogeuka, Mu, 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 mu,